إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول أيضا جل شأنه: إن للمتقين مفازا. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. أيها المسلمون، بعد حمد الله جل جلاله na kuzitaka ziada ya rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, asema Allah tabaraka wa taala: wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Yaqulu aidan jalla sha'nuhu: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. أيها المسلمون، آية nilizotangulia kuzisoma ndani ya Qur'an, Allah tabaraka wa taala asema wasayujannabuha al-atqa, tutamuokoa na moto huo mkali yule mcha Mungu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye watoa mali zake kwa lengo la kujitakasa mbele ya Mola wake, wala hana nia ya kulipwa na mtu mwingine yoyote. Illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la, illa anataraji, anatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, anatafuta wajhi wa Allah tabaraka wa taala. Allah asema wala sawfa yarda, tutampatia mpaka aridhie. Kadhalik Allah atuambia ndani ya Qur'an, ikiwa hamtamnusuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi Allah amekwisha mnusuru pale walipomtoa makafiri wakiwa wawili wakaingia pangoni. Mmoja aliposema kumwambia mwenzie, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko pamoja nasi. Ni nani huyo ambaye tumesema Allah jalla jalaluhu aelezea ya kwamba atoa mali zake kwa lengo la kujitakasa mbele ya Mola wake, atoa mali zake kwa lengo la kujitakasa mbele ya Mola wake, wala hataraji malipo kwa mwanadamu, bali atafuta uso wa Allah tabaraka wa taala. Na Allah asema tutampatia na ataridhia. Ulama watuambia hadhihi alaya nazalat fi Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Aya kama vile hizi zimeteremka kwa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Asema al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, fa innahu kana siddiqan taqiyan kariman jawadan badhalan liamwalihi fi ta'ati mawlah wa nusrati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, fakam min darahimin wa dananirin badhalaha ibtigha'a wajhi rabbih alkarim ولم يجد لأحد من الناس عنده منه مما يحتاجه. Asema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, huyu ni Abi Bakr as-Siddiq ambaye alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mwingi wa kutoa, ambaye alitoa mali zake kwa lengo la kumtii Mola wake, taatan limaulah wa nusratan lirasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ni ngapi katika dananir, dinari na dirham ambazo amezitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Ha huwa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakr as-Siddiq Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Taym ibn Sa'd ibn Taym ibn Ka'b ibn Amr ibn Ghalib ibn Lu'ay radiyallahu ta'ala anhu. Nasaba yake inakutana na nasaba ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa babu wa sita Abu Bakr as-Siddiq. Ulama watambia huwa awwalu man amana min ar-rijal hifdhan likarama Khadija wa Ali radiyallahu ta'ala anhu. Watambia awwalu man amana min ar-rijal Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Jinsi walivyogawa kwamba ni nani wa kwanza kuamini. Ulama wakatambia kwa kuhifadhi karama za hawa tuseme awwalu man amana min ar-rijal Abi Bakr as-Siddiq, wa awwalu man amana min an-nisa Khadija binti Khuwailid zawju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa awwalu man amana min as-sibyan Ali ibn Abi Talib. Sahaba wa kwanza kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam. Sahaba kama huyu amezaliwa baada kuzaliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa miaka 2 na miezi 6. Kazaliwa baada ya amul fil biamain wa 6 ashhur, ambako Mtume alayhi salatu wassalam amezaliwa katika amul fil. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, tukija kuanza kutaja manaqib za sahaba kama vile huyu, tutakuta manaqib zake ni jamma ambazo anazitaja ulama rahmatullahi ta'ala alayhim, kwani huyo ndiyo sahaba wa kwanza kama tulivyosema, wa kwanza kuamini, awwalu man amana minan nas, awwalu man amana min ar-rijal, akhlasihim imanan, ndiyo mtu ambaye ana imani zaidi kwa watu, wa ashaddihim lillahi yaqina, mtu ambaye alikuwa na yaqini zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kaifa la, ni pale tutapokuja kufunua vitabu vya siyar tukamtizama Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kama ilivyothubutu katika haditha ya hijratu nabi alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam yu'maru an yuhajira fi baladihi min dhalami al-layl fakharaj. Mtume alayhi salatu wassalam anaamrishwa kuhama katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina fi dhalami al-layl. Atoka aenda kwa Abi Bakar Siddiq, hakwenda kwa babake, hakwenda kwa kakake, hakwenda kwa jirani yake, ndugu yake wanasaba wa damu, lakini alienda kwa sahibu wake, usuhuba ambao utaendelea kutajwa ila yaum alqiyama. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Hadha Abu Bakar. Falidhalika Mtume akatoka kenda kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, amwambia ya Aba Bakar, qad umira li bilhijra au qad udhina li bilhijra, nimepewa idhini mimi ya kuhama. Abu Bakar atoa sauti, ballala sautuhu dumu'uhu, sauti ambayo imeloa machozi, asema as-suhba ya Rasulullah, as-suhba ya Rasulullah, naomba nisuhubiane na wewe ewe mtume wa Allah. Mtume akampatia idhni Abu Bakar ya kusuhubiana naye mpaka wakenda katika ghar na mpaka wakenda katika mji wa Madina. Mtume aenda mbele, arudi nyuma, akaa pembeni kuhakikisha salama ya Mtume alayhi salatu wassalam. Falidhalika tukisema huwa ashaddihim yaqinan, ashadduhum yaqinan, hatujakosea, kwa sababu ukiangalia hii saatul usr, hali mbaya ambayo imefikia kwa watu, wanamtafuta Abu Bakar Siddiq, wanamtafuta Umar, linatangazwa dau katika mji wa Makka kwamba yoyote ambaye atamleta Abu Bakar atamleta na Mtume alayhi salatu wassalam wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, basi tutampa kadha wa kadha min al-amwal. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akathubutu kama alivyothubutu sahibu wake Abu Bakar Siddiq radhiyallahu tabaraka wa taala. Huyu ndio Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Aliitwa Abu Bakar, akaitwa As-Siddiq. Majina haya aliyapata kabla ya Uislamu, lakini kadhalika baada ya Uislamu yakathibitishwa na vitendo alivyokuwa akivifanya. Alikuwa akiitwa Siddiq katika zama za jahiliya kwa ule mwenendo wake na ishra yake alivyokuwa akiishi na watu, na alikuwa akiitwa Al-Atiq kwa ile jud na karamu alikuwa nayo. Lakini baada ya kusilimu ikabakia jina la Siddiq. Katika tukio la Isra wal Mi'raj, baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuchukuliwa katika safari ya Isra na Mi'raj, katolewa Makka akapelekwa katika mji wa Madina, akapelekwa katika mji wa katika Baitul Maqdis Palestine, akatolewa Palestine akapelekwa fi Baitul Izza, akapelekwa fi sama. Safari ya kutoka Makka kwenda Palestine yaitwa Isra, na safari ya kutoka Palestine Baitul Maqdis kwenda katika arshi ya Allah tabaraka wa taala kwenda mbinguni yaitwa Mi'raj. Kama tulivyosoma abiyat, tulisoma beti siku ya kwanza tukitoa khutba hapa, tulivyokuwa tukimwelezea Mtume alayhi salatu wassalam. Falidhalika ili haditha la Mtume kutolewa Makka kupelekwa Isra, kupelekwa Palestine, kutolewa Palestine kupelekwa mbinguni. Baada ya kurudi Mtume amekaa na watu anawaeleza jambo hili, watu wakaanza kusema haya, ona tulikuwa tukiyapinga leo yaingia. Twasema wewe mtume, wewe mtume, wewe ni mwenda wazimu, wewe ni majnun. Umeona wapi mtu akatoka hapa akaenda Baitul Maqdis, watuambie umeenda Falastini wewe? Wakasema sasa hii tuifanye ni challenge kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wasema haya, muiteni Abu Bakar, huyo anayejifanya kila kitu anamsadikisha. Watu wakienda mbio mbio kwa Abu Bakar Siddiq, wamwambia Abu Bakar, haya leo rafiki yako amekuja na jipya, asema kwamba yeye ametoka Makka kaenda Falastini, na ametoka Falastini kaenda, walimwambia kaenda Falastini. Wakawaambia mimi namsadikisha Mtume. Abu Bakar akasema, mwaniambia mimi habari za hapa ulimwenguni kwamba ametoka Makka kaenda Baitul Maqdis, mimi namsadikisha kwa habari za juu. Akiniambia ameenda mbinguni usubuhi ama jioni, mimi nitamwamini. Wakamwambia tayari kibarua kishaota nyasi. Jamaa yako wasema ameenda mbinguni leo. Akamwambia naam, kaenda mbinguni. Wakataa vipi? Wakataa vipi? Fasummi Abu Bakar siddiqan, akaitwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kuwa yeye ni siddiq. Falidhalika Abu Bakar akawa ni katika watu wa daraja za juu sana katika umma huu. Ndio tukasema afdalul khalaiq baada al-anbiya Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, mbora wa viumbe baada ya manabii ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Allah anataja habari katika suratu Ghafir, habari ya bwana muumini katika watu wa Firaun ambaye aliificha imani yake baada ya kuona watu wanaadhibiwa, kasema taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, lakini huyu katama imana. Allah sema waqala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imana ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hadha katama imana. Lakini Abu Bakar baada ya kufikiwa na habari ya Mtume alayhi salatu wassalam kuchukuliwa na kuadhibiwa, akawafata Makuraish akawaambia ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, faadhhara imana walam yaktum imana. Abu Bakar akadhihirisha imani yake mbele ya Makuraish kwamba nyinyi kwa nini muadhibu mtu kwa vile tu amesema rabbi Allah, rabbi Allah.
Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, ilhali amekujieni na ubainifu yakinifu kutoka kwa Mola wenu. Fahadha huwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu tabaraka wa taala anhu. Tukitaja manaqib za Abu Bakar hatuwezi kuzimaliza. Tumetaja habari yake ya yeye kusilimu, tukataja habari yake ya yeye kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam, tukataja habari yake ya kwamba amemsadikisha Mtume alayhi salatu wassalam katika stori ya Isra na Mi'raj, tukataja kadhalika khuruji Abi Bakar, kutoka kwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, na kadhalika kutoka pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam kuhama katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ndiyo mshawishi mkubwa kwa masahaba wakubwa kuingia katika Uislamu. Tukimtaja Uthman ibn Affan, hawa walikuwa ni masahibu wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Tukimtaja Talha ibn Ubaidillah, alikuwa ni katika masahibu wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Tukimtaja Ghaniyu al-Madina wa Ghaniyu Makka wa shubaniha Abdurrahman ibn Auf, hawa walikuwa ni masahibu wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Baada ya Abu Bakari kusilimu, akaenda kuwashawishi ndugu zake Uthman, Abdurrahman, Talha na wengineo kina Zubair ibn al-Awwam, wakakubali dini ya Allah tabaraka wa taala, wakaingia katika Uislamu. Na nyinyi mwaelewa Mtume asema, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'am. Allah akimwongoza mtu mmoja kupitia wewe ni bora kuliko kuwa na farasi mwekundu. Sasa tizameni Abu Bakar Siddiq, jahabidha katika sahaba ambao alikuwa yeye ni sababu ya wao kuingia katika dini. Mwangalia leo Uthman ibn Affan Dhun-Nurain, mwangalieni leo kina Talha ibn Ubaidillah, kina Abu Ubaida, waangalieni kina Abdurrahman ibn Auf, walisilimu ala yadi Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukimtizamia khairul khalaiq ba'da al-anbiya Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, tutizame katika wara, uchamungu aliokuwa nao Abu Bakar, jinsi alivyokuwa anajihifadhi Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar alikuwa na kijakazi, alikuwa na kijana nyumbani kwake mfanya kazi. Huyu kijana alikuwa ni mshirikina. Siku moja amekaa akamletea Abu Bakar zawadi. Abu Bakar akachukua zawadi kama ile akala. Baada ya kumaliza, yule kijana amwambia, wajua min aina hadha, hicho ulichokula wewe wajua kimetoka wapi? Asema la, sifahamu. Amwambia, mimi nilijifanya kuhani zama za jahilia, sijui ukuhani, nikamtapeli bwana mmoja akanipatia hii zawadi leo. Baada ya kumhudumia akijua mimi ni kuhani, nikamhudumia akatokewa na matatizo yake, sasa akanipatia hii zawadi leo. Abu Bakar aliingiza vidole vyake mdomoni, akatoa kile kitu matumbo yake, kile kitu ambacho alikuwa amekila. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni dhulma. Huyu bwana alimtapeli mtu, pamoja na kwamba alikuwa katika batil, lakini na batili yake pia alikuwa katapeli mtu. Hadha huwa min wara'i Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Huyu ndio mcha Mungu Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Laja hadithatul ifk, tukio la uzushi ambalo lilikaribia kuvunja familia ya Mtume alayhi salatu wassalam, tukio ambalo wengi katika masahaba waliingia mkenge katika tukio hili. Mmoja katika vijana ambao walikuwa ni ndugu zake upande wa Bibi Aisha, walikuwa wakilelewa nyumbani kwa Abu Bakar.
Analishwa, anavishwa, anasaidiwa chakula, kila kitu. Akiitwa Mistah ibn Athath. Alishika bendera naye akajiunga na wanafiki kumsema vibaya bi Aisha, na kwamba bibi yetu Aisha ameshiriki machafu ambayo tutaendelea kumshtakia Allah tabaraka wa taala ila qiyami saa. Mistah ibn Athath alivaa juka naye akimsema bibi Aisha radhiallahu taala anha. Abu Bakar akamkatia chakula, akamkatia kila kitu, amwambia mimi nakulisha na kuvisha, fadhila ya kunilipa leo wanilipa kwa kumsemea binti yangu, na wewe pia wadiriki machafu kuyaeneza dhidi ya bibi yangu, ilhali wajua kuwa ni urongo, wamsemea vibaya binti yangu. Zateremka aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wasijiapize wale waliopatiwa fadhila na Allah tabaraka wa taala kwamba hawatawapatia wale wenye uwezo, maskini, mayatima, wasiwapatie, wasijiapize jambo hilo, badala yake wawasamehe na wawapatie, wafanye musafaha nao. Abu Bakar akamsamehe Mistaha na akaendelea kumpatia. Tusimame hapa katika hizi manaqib, ikhwani, kwenda na jamii ilivyochafuka leo. Tukitizama katika mawaqi, mitandao ya kijamii imeenea sana gogoro, mashekhe wakijibu na wengine wakizungumza kutetea dhidi ya hawa Shia na Rafidha, ambao hatuna shaka Waislamu sote ya kwamba hawa si wenzetu. Hata kuna baadhi ya mashekhe wameeleza haya. Sheikh Samir nadhani nyote mwamuelewa, anayaeleza haya wazi. Ulama wa madhhabi ya Kishafii wakitaja habari kama vile hizi, wakiwaelezea mashia la'natullahi ta'ala alaihim, wanawaelezea kwa uso mkali sana. Sasa hawa ni miongoni mwa watu ambao wamebeba juka la kumsema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, lakini kadhalika wamevaa juga la kumsema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye leo tunataja manakibu zake kama vile hizi, amali zake jalila alizozifanya fi ahdi nabi alayhi salatu wassalam. Awwalu man amana min ar-rijal, mtu wa kwanza kusilimu katika vidume. Awwalu man sanada al-Mustafa mimman sanada al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa watu ambao walimsaidia mtume alayhi salatu wassalam. Mimman hajara ma'a nabi alayhi salatu wassalam, miongoni mwa watu ambao walihama pamoja na mtume Makka kuelekea Madina. Mimman akhraju malahum, watu ambao walitoa mali zao ala nusrati nabi alayhi salatu wasalam. Mimman qatala ma'a nabi alayhi salatu wasalam, amepambana na mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliandaa jeshi la Tabuk radiyallahu ta'ala anhu. Lakini kadhalika ndiyo alihiji kwa watu fi ami al-umra radiyallahu ta'ala anhu, fi ami السادس, fi ami السادس, fi ami التاسع Abi Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. Kadhalika amma almuslimin والنبي صلى الله عليه وسلم في غرفته مريض, amewaongoza Waislamu ilhali mtume akiwa ni mgonjwa katika chumba chake. Leo hii kuna watu wanakuja wakataka kuvunja heshima ya Abu Bakar Siddiq. Na waambia Waislamu, wallahi wa billahi wa tallah, ikiwa nyinyi mtawasaliti masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, mkimsaliti Abu Bakar haitakudhuruni chochote wala haitamdhuru Abu Bakar chochote. Vipi hali Allah tabaraka wa taala asema wala sawfa yarda, wala sawfa yarda, ataridhia Abu Bakar. Wewe ukimsaliti Abu Bakar umempunguzia nini Abu Bakar Siddiq radhiallahu taala anhu? Wewe ukimsema Abu Bakar kwamba ni khain, sijui murtad, sijui kadha, yampunguzia nini Abu Bakar? Wewe ukimsema Bibi Aisha radhiallahu taala anha, mdomo wako wewe khabithul amal, waendana na mdomo wa Mtume alayhi salatu wassalam alosema Aisha ala nisa katharid fi jazirati al-arab. Wewe utakayewaudhi masahaba ridwanullahi taala alaihim, hutawapunguzia chochote. Takwambia ya dhakira al-ashab Kun mutaadiban wa'rif adhima manazil al-ashabi hum safwatun rufi'u bi suhbati Ahmada wa bidhaka qad fuzzu min al-wahhabi. Ewe wanaowataja vibaya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kuwa na adabu, kuwa na adabu, nafahamu manazil, nafasi walizopatiwa masahaba hawa. Vidume wamenyanyuliwa kwa kumnusuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hizi ndio dalili za zanadiqa, ndio dalili za unafiki. Vipi Allah alisema kuhusu waumini, walladhina ja'u min ba'dihim, na walokuja baada ya manabii, baada ya masahaba, yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema ewe Mola wetu tusamehe, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotutangulia kwa imani. Sasa hao ukiona mwanawalaani, manake ni kwamba si ndugu zao waliowatangulia kwa imani. Falidhalika, msione unyonge enyi Waislamu, msione unyonge enyi wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam, kupatikana baadhi ya magenge ya wahuni yakasimama kuwataja hawa. Hawa ni watu ambao Allah tabaraka wa taala amenyanyua manazil zao, amenyanyua heshima zao, la siyama Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Tukitaja manaqib na utukufu wake hatuwezi kuumaliza, lakini tutaje katika lahdha za mwisho za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, afikiwa na maradhi, amwambia Bibi Aisha, mur Aba Bakarin falyusalli binnas, ewe nana Aisha, muamrishe Abu Bakar awasalishe watu. Mur Aba Bakarin falyusalli binnas. Bibi Aisha mjua babake nani? Asema ya Rasulullah, inna Aba Bakar bakkaun, Abu Bakar ni kilizi sana, atalia yule, moyo wake ni mwepesi, atalia, atashinda kuwasalisha watu. Amwambia la ya Aisha, la yarda Allah wa rasuluhu illa Aba Bakar, Allah na mtume wake hawaridhii illa Abu Bakar Siddiq. Waislamu mnashaka tena na huyu sahaba? Baada ya maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam, la yarda Allah wa rasuluhu illa Aba Bakar, Abu Bakar akawasalisha watu siku kadhaa, na Mtume alayhi salatu wassalam akiwa yuko ndani anaumwa. Mtume alayhi salatu wassalam anafariki, baada yake akashika khilafa, khatamu za khilafa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kasimama toka mwaka wa 11 mpaka mwaka wa 13 akiwaongoza Waislamu na akishika gurudumu la khilafa. Na Mtume alayhi salatu wassalam akasema khilafatu nubuwa 30 aman, na miaka 30 hii aliongoza Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. فهذا هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بإيجاز. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين وأقم الصلاة.